Sasa inakuwa ni kama vigumu kwa baadhi ya watu kuja maeneo haya, maana wanajua kwamba naenda kuhoji pale Ikulu itakuwaje?
Kwa hiyo wanakaa simu.
Hapana, kulingana na hadhi ilivyo, wengi huwa tunaogopa. Niliambiwa nitakuja kuhoji hapa Ikulu, nilianza kupata kigugumizi kidogo, lakini nilimwomba Mungu basi anijalie ujasiri. Na lakini kikubwa hasa ninachoshukuru, hali niliyotegemea imekuwa tofauti.
Kila mwananchi anapaswa ajitokeze na ahesabiwe, kwa sababu atakapohesabiwa, leo umenihesabu mimi, lakini nikuombe nawe usisahau kuhesabiwa.
Sawa sawa, nashukuru.
Unaweza ukaja ukanihesabu alafu na wewe ukasahau kujihesabu.
Sawa, nitatimiza wajibu.
Kwa na wewe uhesabiwe na mwingine naye akihesabiwa na wote tukihesabiwa, mwisho wa siku mkoa mzima wa Ruvuma tunapata zile data ambazo. Kwa hiyo usihofu kuingia sehemu yoyote kwa ajili ya kuhoji, kwa sababu sheria inakupa mandate hiyo.
Nashukuru. Sawa sawa,
Sura namba 351 ya mwaka 2015 inakupa wewe mandate kuingia nyumba yoyote na kuhoji.
ndio.